Kwa nini? Kwa sababu watu wana majira na nyakati, miti ina majira na nyakati, wanyama wana majira na nyakati, mazao yana majira na nyakati. Biblia inatusaidia kujua kwamba mti unazaa matunda kwa majira yake. Nje na majira yake hauzai matunda, lakini ndani ya majira yake unazaa matunda. Pointi ya kwanza inasema uzaao matunda yake kwa majira yake. Hii inatusaidia kujua kuna majira ya mti kuzaa matunda. Sasa kama kuna majira ya mti kuzaa matunda, maana yake kuna majira ya mtu kufanikiwa, kuna majira ya mtu kukutana na neema, kuna majira ya mtu kukutana na kibali, kuna majira ya mtu kukutana na watu watakaomsaidia, kuna majira ya mtu kuinuliwa, kuna majira ya mtu kukumbukwa, kuna majira ya mtu kustareheshwa, kuna majira ya mtu kufutwa machozi, kuna majira ya mtu kulia, kuna majira ya mtu kufarijiwa, kuna majira ya kila namna katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Point inayofuata inasema, lakini Mungu anazungumzia mtu ambaye anatakiwa kuzaa katika majira yake ya kuzaa. Mtu anatakiwa kuzaa katika majira yake ya kuzaa. Ndio maana huwezi ukamkuta mtu kila siku ni mjamzito. Haleluya. Kuna majira ya yeye kuwa mjamzito na kuna majira utamkuta sio mjamzito. Maana yake ni majira ya kuzaa, tayari ameshazaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kamata vizuri hii pointi kwamba mtu ambaye anatakiwa kuzaa katika majira yake ya kuzaa, yani kuna majira ya mema yako kwenye maisha yako wewe, yako majira ya wewe kubarikiwa, yako majira ya muujiza kukufata, yako majira ya muujiza kutokea kwenye maisha yako. Mungu aliumba nyakati na majira kwa mapenzi yake yeye mwenyewe, kwa sababu hata andiko lake linasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kila jambo lina wakati wake, na ndio maana wakati mwingine hatuwezi kufanikiwa wote kwa pamoja, hatuwezi kufanikiwa katika majira hayo hayo. Kuna watu watatangulia kwa sababu majira yao yameshafika. Hatuwezi wote tukazaliwa siku moja, hatuwezi wote tukazaliwa mwaka mmoja, hatuwezi wote tukafanya jambo fulani katika majira hayo hayo, katika nyakati hizo hizo. Kila mtu ana nyakati zake na kila mtu ana majira yake. Inawezekana ni waimbaji, hamwezi wote mkajulikana kwa siku moja, hamwezi wote mkajulikana katika majira hayo hayo. Kuna majira, kuna mwingine atatangulia, na kuna majira, kuna mwingine atakuja. Inawezekana ni majira ya ndugu yako, ya rafiki yako kuinuliwa, sio majira yako. Uking'ang'ana uinuliwe kwenye majira yale, utapoteza pesa zako, utapoteza nguvu zako, utapoteza muda wako. Kwa nini? Kwa sababu kila mti una majira yake ya kuzaa matunda, na kila mtu ana majira yake ya kusaidiwa na Mungu, ya kukumbukwa na Mungu, ya kufarijiwa, ya kutendewa mema, ya kuinuliwa, ya kutukuka. Hatutembei kwenye majira the same, tunatembea kwenye different season. Haleluya, watu wa Yesu. Haleluya tena. Sasa inataka kukwambia mtu ambaye anatakiwa kuzaa katika majira yake ya kuzaa. Maana yake kama watu wameona majira yako ya kuzaa na hujazaa, watashangaa, kwa nini hajazaa? Kwa nini? Wanajua kabisa haya ndo majira yako, ndo nyakati zako za kuzaa. Ni sawa sawa na unaenda kwenye mti wa maembe, unajua kabisa ni majira ya kupata maembe, huyakuti maembe. Ndio utaanza kuuliza watoto wa jirani, maembe yameenda wapi? Hebu sema watoto wa jirani. Haleluya. Haleluya. Pasipo kizuizi chochote, kama mti uzaao matunda yake, matunda majira yake yanapowadia. Haleluya. Ndivyo ambavyo Mungu anataka mtu azae. Ndiyo maana Mungu anazungumzia mti, anatoa mfano wa mti, lakini anamzungumzia mtu. Mungu anatoa mfano wa mti. Heri mtu yule asiyekwenda, mtu yule atakuwa kama mti, mtu yule uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao mti yule unazaa matunda yake kwa majira. Sasa anatoa mfano wa mti, lakini anamzungumzia mtu.
Kwamba mtu huyo anatakiwa awe ana sifa hizo, mtu huyo anatakiwa awe wa namna hiyo, elimu yake inatakiwa izae matunda katika majira yake ya kuzaa matunda, biashara yake inatakiwa iwe na neema ya namna hiyo, izae matunda katika majira ya kuzaa matunda, huduma yake inatakiwa iwe ina neema ya namna hiyo, izae matunda katika majira ya kuzaa matunda. Na kama hatutaona matunda katika majira yako ya kuzaa matunda, ukumbuke kuna adui. Pointi inayofuata inasema adui yako ni mtu ambaye anacheza sana na majira yako ya kujiliwa na mambo mazuri, kujiliwa na mambo makubwa ili kukuzuia. Haleluya. Kuna majira ya kujiliwa na mambo makubwa, anacheza na hayo majira ili kuzuia. Kwa nini anazuia? Kwa sababu anataka aendelee kukumiliki, kwa sababu anataka aendelee kukutawala. Inawezekana ni majira yako kabisa ya kukumbukwa, ni majira yako ya Mungu kukufuta machozi, ni majira yako ya kuolewa, lakini kuna watu wameingilia kati. Kwa nini? Adui yako ni mtu ambaye anacheza na majira yako, sio kawaida. Siku umepata pesa ya ujenzi, ndio majira watoto wanaanza kuumwa ghafla. Ukishika tu pesa ya jambo fulani, kuna shida inainuka ambayo inahitaji ile pesa itumike kule, sio huko tena ilikokusudiwa, inahitajika itumike kule. Sasa kama unapitia hayo mazingira au umewahi kupitia au utakuja kupitia, vita iko juu ya hicho kilichozaliwa kwenye maisha yako. Vita iko juu ya hicho unachotaka kukifanya. Sio kwamba mama anaumwa kule kijijini, sio kwamba baba anaumwa kule, sio kwamba watoto wanaumwa, hapana. Isipokuwa ni tukio ambalo limetengenezwa katika majira hayo ili usipige hatua hiyo unataka kupiga, isipokuwa hiyo pesa utumie kwenye hayo matatizo. Watu wengi wametumia hizo pesa kwenye matatizo. Watu wengi wamepeleka hizo pesa kwenye misiba. Mama amefariki kule, baba amefariki kule, na pesa iliyoko mikononi ndiyo hiyo. Bora mtu akaona bora atumie hiyo pesa kwenye msiba, akija atatafuta nyingine, maana hakuna namna. Bora atumie hiyo pesa akamtibu baba, akamtibu mama, maana hakuna namna. Lakini ukishika tu hiyo pesa, kuna jambo linainuka. Kuna majira tu yakitokea tu ya kupiga hatua, kuna jambo linainuka. Kuna majira tu yakitokea tu ya kufanya jambo fulani, kuna jambo linainuka. Sikiliza, Biblia imesema hatukosi kuzijua hila za shetani, kuzijua mbinu za shetani. Mungu anataka kila mtu ajifunze kusoma alama za nyakati. Kwa nini? Kwa sababu ya matukio ya namna hiyo ambayo watu wanayachukulia ni ya kawaida. Watu wanachukulia sasa kama baba anaumwa na mimi ndio ambayo ndio dada mkubwa, ndio kaka mkubwa, natakiwa mimi niingie kwenye jukumu. Lakini kwa kweli ni tukio limetokea, ni jambo limetokea baada ya wewe kushika pesa. Maana yake sio tukio la kawaida, sio ugonjwa wa kawaida, sio ugonjwa wa hospitali. Ni mtu anatakiwa kuhudumiwa yule, kwa sababu lile tukio limepigwa kwa sababu wewe unataka kupiga hatua. Hiyo hatua ndio inayoleta matatizo kwenye familia, changamoto kwenye familia. Majira ya kuinuliwa kwako yanapofika, kama una adui, adui yako lazima ainuke. Kwa nini? Kwa sababu nia na madhumuni yake aendelee kukutawala, aendelee kukumiliki, uendelee kuwa chini yake, uendelee kuwa ombaomba kwake, uendelee kuomba pesa, sijui za nauli, sijui za nini, sijui uendelee kuomba unga, uendelee kuomba chumvi, uendelee kuwa duni kwake. Kwa nini? Kwa sababu anataka kukutumia. Kwa hiyo yanapotokea majira ya wewe kupiga hatua fulani, lazima vita iinuke. Sasa ukikosa kuzijua hila za shetani, hautapiga hatua, mtu wa Mungu. Ukikosa kuzijua hila za shetani, ukikosa kuzijua mbinu za shetani, sahau kupiga hatua. Kama Biblia inaona kwenye maisha yetu kuna hila, na wewe uone kwenye maisha yetu kuna hila, utaendelea kuwa duni siku zote. Biblia inaposema kuna hila za shetani kwenye maisha ya watu, watu wanatakiwa kuvaa silaha zote za Mungu ili waweze kuzipinga hila za shetani. Watu wanatakiwa kuwa makini kwa sababu kuna hila za shetani. Maana yake fanya unavyoweza kufanya. Tambua kila majira yako yanapofika ya kuinuliwa, au maisha yako yana uadui, elimu yako ina uadui, kipawa chako kina uadui, karama yako ina uadui, duka lako, biashara ina uadui, elimu yako ina uadui, maisha yako ina uadui. Ndio maana mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Tunatakiwa tuone kama jicho la Mungu linavyoona. Tunatakiwa tuelewe kama Biblia inavyoelewa. Tunatakiwa tuwe na akili kama Biblia ilivyo na akili. Tunatakiwa tuwe busara kama Biblia ilivyokuwa na busara. Kama Biblia inaona hila za shetani, maana yake tunatakiwa tuzione hila za shetani. Kama Biblia Inatambua kuna hila za shetani, tunatakiwa tutambue kuna hila za shetani. Kwa hiyo kila kitu kinapotaka kutokea lazima kwanza tudili na hila za shetani, maana yamkini katika majira haya hila ya shetani inaweza ikainuka, mpango wa shetani unaweza ukainuka, kusudi la shetani linaweza likainuka, roho ya uharibifu inaweza ikainuka. Tumeziona hila za adui siku ya kuzaliwa Musa, na tumeziona hila za adui baada ya kuzaliwa kwa Yesu. Mungu anataka uzione hila za adui katika majira mbalimbali katika maisha yako. Mungu anataka uzione hila za shetani katika majira ya hatua zako za kimaisha. Hatua ya Yesu ya kimaisha baada ya kuzaliwa kulikuwa kuna hila. Hatua ya Musa ya kutaka kuzaliwa ilikuwa ina uadui.